Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa sasa single boy wetu Harmonize amekuwa akitumia muda wake mwingi sana na binti yake Zhuu. Nakumbuka hata kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake alitoa ahadi kwamba atafanya makubwa kwa mama yake Zhuu kama sehemu ya appreciation kwa kitendo cha mama Zhuu kumheshimisha na yeye kuitoa baba. Licha ya skendo na stori ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zikidaiwa kwamba Harmonize sio baba wa Zhuu na kwamba Harmonize hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke na nini na nini. Tafulani tupo kumekuwepo na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hayo hayajawahi kamwe abadani kumyumbisha Harmonize na finally kumkataa mtoto wake. Mara zote amekuwa akiamini Zhuu ni wa kwake na issue imebaki hivyo tu. Sasa leo imekuwa ni siku nyingine ya father and daughter moment ambayo Harmonize ameamua kuishare live kabisa, akiwa amekwenda sehemu kwa ajili ya manunuzi ya hapa na pale akiwa na binti yake Zhuu. Lakini Zhuu pia anaonekana kama design fulani hana raha fulani hivi, jambo ambalo limewafanya watu waanze kumhoji hoji Harmonize live kwamba vipi, mbona mtoto anaonekana kama hana raha, yani hayupo kwenye ile situation ya kuwa na chemistry na baba yake na issue kama hizo. Lakini pia inaonekana kama ni dili lingine ambalo Harmonize amelinyaka na so anajaribu kuzitangaza hizo product za hiyo kampuni, ni skincare product, na Harmonize ameshare moment mbalimbali. Cheki mwenyewe kwa ufupi tu na uchache.
Unasemaje?
Naomba mtu mmoja tuongoze basi.
Waandishi mnabaki nje hapo.
Hapa tunataka njia sasa hapa. Pita hapa. Wewe pita.
Nitaka kukata.
Hata nikikaa mbali nilikuwa na nyuma
Oh, fresh. Nenda.
Maybe kuchukua vitu kuchukua konti.
Hii unapochagua ni
Sorry. Kidogo.
Mhm.
So, this one.
Mhm.
The other one pia umependa.
Eh.
Here.
Sawa.
And face products.
This is the first season.
Come, I'll do the skin testing.
Skin testing tena. Watafanya skin testing. Sasa kuna product naitumia siku nyingi.
Just in case labda unataka kujua na skin type gani.
Sio, labda unielezee tu.
Elezea tu, haina shida.
Haina haja kupima.
Ah, haina haja.
Unataka kunipima?
Yeah.
Tutapima siku nyingine.
Okay, so kwa Twiga tunauza products ambazo ni organic, hazina kemikali zozote, they are weather applicable, and we are more like a beauty clinic.
Mm.
So we test your skin and then we can rudi make something ambayo inakaa suitable for your skin. So
Ah, that's very good. So I will find a time nitakuja nifanye test skin hapo nichague nitumie product gani. Lakini kwa sasa hivi let me just show what I can show. Then yeah.
sure thing.
So far nimepata kuna perfume na nini hapo nimepata?
Two perfumes for women.
Shower gel pia.
Yeah, we got
No, tupatie the shower gels, soaps nzuri nzuri.
Pia shower gel.
here.
Yes.
Can I?
Kwani chukua na nani
Here. This is our shower and soap.
Okay. Hii inaitwaje?
And
Hizo shower gel.
Shower gel.
shower gel.
Ongeza basi kidogo. Ongeza.
Pole.
And the body lotion.
Yeah, sure. Mna body lotion gani?
Pole, pole, pole.
Kaa mbele
This one is the hand cleansing,
Lakini kwanza leo ni mpungufu wa chaji.
Special.
Sote ndio kusababisha mabosi.
Body scrub.
Mko na body scrubs, yeah. Yeah.
Punguza waandishi wachache.